Wadogo zangu, habari za saizi? Meza kuu, habari za asubuhi.
Sawa. Jambo ni mtamu.
Asante. Kwa majina yangu mimi naitwa Zefania Mandia, ni mwanachama hai wa MPC, Chama cha Waandishi wa Habari Mkoa wa Mwanza. Niko mbele yenu hapa wajumbe kuomba nafasi ya mwenyekiti msaidizi, makamu mwenyekiti, nafasi ya makamu mwenyekiti ili nisaidiane na mwenyekiti Soko, tusaidiane kuhakikisha kwamba tunasimama vizuri kusimamia haki za waandishi wa habari, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaleta miradi mizuri kwenye chama chetu, lakini pia kusimamia maadili na changamoto ambazo wanakutana nazo waandishi wa habari. Asanteni. Naombeni kura zenu wote kwangu.
Haya, utapata nafasi kwa maelekezo ya katibu hapa. Endelea katibu.
Sawa. Tumekubaliana kwamba tumpe nafasi ya kuulizwa maswali matatu. Swali la kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Swali.
Swali si ni kumkumbusha. Hajataja mahala popote elimu yake. Na tuhakikishie yeye ni ana capacity gani kuweza kuongoza ili jahazi la waandishi wa habari wanaozidi 100.
Sawa. Kwa hiyo swali limeshajitengeneza kwamba elimu yako ni ipi?
Elimu yangu ni kidato cha 4. Lakini pia mimi ni mkurugenzi wa Tanzania Habari, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Extreme Business Company Limited. Asante.
Swali la pili. Swali la pili wajumbe, ninaamini tunayo, tusije tukaelekea kule alikosema Binagi kwamba ya kusema tunayo lakini hatunaogopa kuyasema hadharani. Swali la pili. Salehe, nimekuona unanyanyua mkono. Karibu.
Swali langu kwa mgombea, nini ambacho unadhani unaenda kuleta mabadiliko kwenye management ya MPC?
Asante. Ndugu mjumbe, nataka kuleta mabadiliko kwenye chama chetu. Mabadiliko haya ambayo nataka kuyakimbilia haraka, kwanza tutahakikisha kwamba tunaleta wadau wa kusaidiana pamoja na mwenyekiti ili tuchochee maendeleo, tusiwe watu wa kuombaomba. Sisemi kwamba labda sisi waandishi wa habari ni watu wa kuomba, hapana, lakini mara nyingi tumekuwa tukiona changamoto nyingi. Tunapokutana na changamoto tunakimbilia kuomba, lakini tutahakikisha tutatengeza miradi ya uhakika. Tutahakikisha kwamba tuna maslahi ya waandishi wananufaika na taaluma ya waandishi wa habari.
Swali la mwisho. Swali la tatu na la mwisho. Swali la tatu na la mwisho. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili na kwa mara ya tatu. Basi tunakushukuru mgombea, tunaomba atoke nje maana sasa naye.
Huyo hana shida.
Yeye hana shida. Sawa.
Asante, ndio naomba ni kura zenu zote kwangu.
Nani atusaidie kumuita?
Moses.
Moses. Huyo mpande chawa wake.
Karibu mjumbe, mgombea. Utakuwa na dakika 2 za kujinadi na pia utapokea maswali matatu kutoka kwa wajumbe kama yapo.
Sawa.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Deborah Simon Malaba. Ninagombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama cha Mwanza Press Club. Mimi sitakuwa na mengi sana isipokuwa Nitasimamia kwa sababu kuna mwenyekiti ambaye yupo ana vision na mission ambazo tayari zipo kikatiba, basi mimi nitakuwepo kuziendeleza zile mission zilizopo na pia kuhakikisha kusaidia ulinzi na usalama kwa waandishi wa habari katika nafasi zao wanapokuwa katika majukumu yao ya kikazi. Ninaomba kura zenu.
Swali la kwanza, lakini ninawaza kwamba kwa sababu tumeshapewa mwongozo wa kuzungumzia na elimu, nafikiri kila mjumbe sasa awe katika nafasi ya kujinadi, aunganishe moja kwa moja na kutueleza kiwango cha elimu yake.
Kwa maana
Kwa hiyo hiyo isiwe swali kwa mara nyingine. Sasa tutaanzia kwingine. Tunaomba
elimu ya chuo au ya sekondari?
Elimu yake kwa ujumla, background elimu yake, si ndio? Nafikiri kile anachokitaja cha mwisho ndio elimu yake ya mwisho, si ndio inavyokwenda kwa CV?
Sasa kuna wengine wamesahau kutaja chuo.
Kama amesahau si basi. Neno kusahau linatumika hapo.
Okay. Mimi na bachelor ya Mass Communication kutoka chuo cha Muslim University of Tanzania.
Karibu. Tukaribishe maswali. Karibu Moze.
Yes. Mimi swali langu ni dogo tu. Dada tuambie, katika watu ambao ni complicated kutawala ni waandishi wa habari. Je, capacity yake iko vipi kuweza kupambana na changamoto zinazotokana na waandishi wa habari?
Kila siku ni siku ya kujifunza na kila siku ni siku ya changamoto mpya. Kuongoza binadamu inatakiwa ni hekima na busara, kwa sababu ni katika field ambayo ipo, nitajua kwamba ni mlango upi nipite ili kuhakikisha amani inakuwepo na changamoto inatatuliwa.
Swali la pili. Karibu Idi.
Ndugu mgombea, umesema kwamba umekuja kwa ajili ya kumsaidia mwenyekiti kutokana na mission na vision ambazo anazo. Wewe mission na vision zako ni zipi kwa MPC?
Kwa sasa siwezi kwenda tofauti na mission na vision zilizokuwepo kikatiba. Kwa hiyo hata kama na vision tofauti siwezi kuziinvolve kwa sasa kwa mujibu wa katiba.
Swali la tatu. Swali la tatu. Naona alipo, sijui nitakuwa nawapeleka haraka, lakini sioni mkono. Asante mgombea.
Nimesimama hapa nagombea nafasi ya katibu mkuu wa klabu. Elimu yangu nina diploma ya uandishi wa habari ambayo nimeipata kwenye chuo cha Royal Prince. Naombeni kura zenu. Ni hayo tu.
Maswali, swali la kwanza. Msimsimamishe sana jamani. Mwenye maswali tunaomba. Mazoezi ya kurusha amesimama. Naona hamna swali na nachelea kukimbilia kutoa maamuzi hayo ili sionekane na wakimbiza, lakini naona dalili ziko hivyo kwamba hamna swali.
Lakini swali moja, swali la msingi. Yeye kilichomvutia ni nini kwa hiyo nafasi? Kwa sababu anakwendaje kuboresha kwenye majukumu yake, kwa sababu alikuwa ni katibu, kwa hiyo anaenda kushikilia hiyo nafasi. What is so special? Kwa sababu msaidizi, yeah.
Nashukuru. Kwanza kilichonivutia mwenyewe ni mwanahabari, na taasisi ninayofanya kazi ni sehemu ya habari pia. Kwa hiyo siwezi nikasema nikae mbali, kwa sababu ni sehemu ya kazi yangu na ni sehemu na ni kazi ambayo nimeisomea pia. Lakini pia kwenye kufanya kazi nilikuwa kama katibu msaidizi, kwa hiyo majukumu mengine nilikuwa naona kama nitakuwa naingilia fulani, lakini nikiwa kwenye nafasi kama katibu nina uwezo wa kufanya maamuzi kama katibu mkuu wa klabu.
Swali la pili. Magesa. Au unajikuna? Ulikuwa unajifanya unajikuna. Asante Blandina. Tunaomba mtuitie
Moze, kazi yako naipenda. Very active, very active.
Lazima upende kazi yako bwana. Lazima ni hawa vijana usipo
Sasa ni wakati wa Kaitila Kuingia kwa wajumbe.
Karibu.
Asante. Jamani, habari za mchana. Mzee wangu, shikamoo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira, ni mwandishi wa habari lakini pia ni mwanachama hai wa MPC. Mimi ninagombea nafasi ya katibu mkuu wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mwanza MPC. Lakini pia elimu yangu mimi ni shahada au degree ya uandishi wa habari ambayo nimeisoma Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino. Lakini pia nina cheti cha usimamizi wa biashara kutoka taasisi ya IV iliyoko katika chuo kikuu cha Western University kilichoko Canada. Kwa hiyo ninagombea nafasi hii kwa sababu ninatambua wazi kwamba majukumu yangu makubwa ni kuwa mtendaji wa hii taasisi, kuhakikisha kwamba shughuli za kila siku za hii taasisi zinaendeshwa kwa mujibu wa utaratibu na katiba, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaleta tija kwa wale ambao ni wanachama wetu. Mahususi kabisa nafikiri tunaona hali ya chama chetu kwa ambavyo kimekuwa established na mwenyekiti wetu hapa kwamba uhai wa chama ndio chama chenyewe. Kwa hiyo wajibu wangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira kuhakikisha kwamba tunakuwa na chama ambacho kina wanachama hai, na uhai wenyewe ni pamoja na wanachama wenyewe kushiriki positively, lakini pia moja kwa moja kwenye shughuli za chama. Miongoni mwake ni pamoja na kulipa ada, lakini pia kushiriki kwenye vikao kama hivi. Kwa hiyo nina uhakika kwa weledi, ustadi, lakini pia ushawishi nilionao, tutahakikisha kwamba MPC inakuwa hai, na kama ambavyo mwenyekiti amesema kwamba kinaweza kikawa kwenye top 3, hatuhitaji kiwe kwenye top 3, tunahitaji MPC iwe namba 1 Tanzania. Naombeni kura zenu.
Swali la kwanza. Karibu moja.
Kaitira, mimi sina shaka na swala la elimu na nini, lakini kwanza nataka unithibitishie, kuna katibu mwingine alikuwa na elimu kama yako akakimbia. Lakini swala la pili nataka uniambie, unatuthibitishaje utarejesha kufufua mioyo ya waandishi wa habari ambao wameshakufa, na strategy gani tukaitumia wakati huu ambapo waandishi wa habari yani wamefifia, yani hawana moyo na chama chao?
Nashukuru kwa maswali mazuri. Tukianzia swala la kwanza kwamba katibu aliyekuwepo alikimbia. Ninaomba niseme kwanza kwamba uongozi pia ni talanta. Kuna uwezekano si kila mtu ameumbwa kuwa kiongozi. Ninaamini mimi ni kiongozi. Lakini pia ili uwe kiongozi bora, lazima kwanza wewe mwenyewe uwiwe kugombea au kuwa kiongozi wa hao watu. Kwa hiyo ninawaahidi kwamba mimi sitakimbia. Mimi nitakuwa na nyinyi bampa to bampa. Naamini tuko pamoja. Kwenye swala jingine la kurejesha imani au imani ya wanachama kwenye chama, ninaamini kwamba tunapokuwa tunazungumzia wanachama kukata tamaa, kuna sababu nyingi sana. Pengine kuna sababu zingine ambazo tutakuwa kadri tutavyozidi kuwa tunaenda, tutakuwa tunazidi kuziweka wazi. Lakini so far nafikiri chama kama chama kinahitaji kupata picha halisi ya namna mwenendo wake ulivyo. Uwazi katika chama ni jambo la msingi sana, hasa uwazi wa taarifa za watu ambazo zinawahusu wao wenyewe. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa uwepo wangu pamoja na watendaji wenzangu ambao tutakuwa nao kwenye hiki chama, akiwemo mwenyekiti na wajumbe wengine, tutahakikisha hilo swala linakwenda sawia. Pengine siwezi kusema kwamba aliyekuwepo alikosea, hapana. Inawezekana kuna sababu, na ndio maana mimi natakiwa nichaguliwe kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa.
Swali la tatu na la mwisho. Karatasi yetu unatoka nayo?
Nakuja, napiga.
Tunakushukuru, tunaomba ukae sasa tuendeshe zoezi la kupiga kura.
Habari za mchana. Mi naitwa Kwirasa Mahigu na kwenye uandishi wa habari na cheti, lakini na shahada ya mipango na usimamizi wa mazingira.
Lakini pia nadhani kwa uso naonekana nimestaafu, nilikuwa nafanya kazi kwenye taasisi ya serikali. Lengo kubwa lililonisukuma kugombea nafasi ya ujumbe, nadhani kwenye tulipokuwa tunaandaa usiku wa wanahabari, niliona kuna mapungufu kwenye kamati. Sasa nikaona ni vizuri nikaingia na mimi kwenye kamati ili tuweze kusaidiana baadhi ya vitu ambavyo niliona kama ni mapungufu. Lakini nikaamini pia kwa ajili ya umri wangu naweza kusaidiana na wenzangu kushauriana mambo ambayo nimeyapitia kwenye maisha. Ukishafikia umri wa miaka kuelekea 60 na kuwa umekwepa mishale mingi. Kwa hiyo naomba mnitumie vizuri kwa huu muda ambao bado naishi hapa duniani. Naomba kura zenu.
Asante kwa kujinadi. Naomba nitoe ufafanuzi kidogo. Tunaye mgombea mmoja kwa nafasi hiyo hiyo moja. Pendekezo ni kwamba sasa kwenye karatasi yako unaandika ndio au hapana.
Shapiga? Haya, sawa.
Kura zote zitakuwa halali.
Ambaye hataki hata andika.
Kura
Haya, sawa.
Haya, kwa hiyo tumemove kwamba ambaye hataki hata andika chochote. Anayetaka ataandika jina lake. Tuko kwenye kipengele cha maswali.
Sawa tu.
Sawa. Hiyo nafikiri tunakwenda sawa wajumbe. Kuna walioandika ndio tayari na kuna watakaoandika jina na kuna watakaoacha plain kama wao.
Sawa, na watakaoandika hapana.
Na watakaoandika hapana.
Hawajamuuliza
maswali. Kennedy, umenyosha mkono kwa ajili ya swali? Tunaomba maswali. Karibu Mose.
Subiri nipige kura.
Ndio na hapana.
Utatumia vipi katika kwa maana wewe ndio unaonekana mtu mzima katika hiyo support ya uongozi. Unatuthibitisha vipi kwamba
Jamani,
ushauri wako utakuwa na
sijui kama hata swali lenyewe limesikika. Umelipata mjumbe?
Mimi nimelipata.
Karibu. Karibu.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba kwenye ule usiku wa wanahabari kuna vitu ambavyo nilishauri nikaona kwamba pia wananisikiliza. Kwa hiyo taendelea na moyo huo huo, lakini pia kwa imani yangu taendelea kuwaombea ili wao wananisikiliza yale ambayo ninawashauri, na pia Mwenyezi Mungu anipe hekima, basi niwashauri kitu kilicho kizuri ili chama chetu kiende vizuri.
Karibu mjumbe.
Mjumbe, tunashukuru. Labda tungependa kujua wakati wa ujana wako, kwa nini hukuwiwa kugombea nafasi katika chama hiki ukiwa bado una nguvu? Umekuja kugombea sasa hivi wakati ambapo tayari nguvu zimeshuka na MPC tunataka ikimbie. Karibu.
Asante. Kama nilivyotangulia kusema, nimetumika miaka 30, nilikuwa committed na kazi za serikali. Kwa hiyo sikuweza kugombea huku kwa sababu ya majukumu ambayo nilikuwa nayo ya kiserikali. Nilikuwa mkuu wa idara kwenye idara ya kilimo. Kwa hiyo nikaona nisingeweza kufanya kazi kwa ufanisi huku, kwa hiyo nilikuwa kule, lakini sasa hivi niko na nafasi masaa 24. Kwa hiyo naamini chama tutakipeleka vizuri na nguvu bado ninazo kama mnavyoniona.
Swali la tatu, Anania, karibu.
Mimi na swali moja. Wewe bila shaka hujasomea hii taaluma yetu ya uandishi wa habari ama hujaishi maisha ya uandishi wa habari. Sasa utawezaje kutusemea matatizo yetu kama hujaishi na ulikuwa unaishi kwenye taaluma nyingine ya kilimo?
Naomba kurekebisha kidogo hapo. Kuna nani zozote zimekubackup kuonyesha kwamba hana hiyo, au unataka aeleze kwanza educational background yake?
Nimesikia kile ambacho alikuwa anakizungumza.
Ina maana hapo kuna swali direct kwamba eleza elimu yako alafu switch kwenye hicho alichokuuliza.
Asante. Mimi nilikuwa nimeshaongea elimu pale mara kwanza. Nimesoma cheti mwaka 2002 St. Augustine cha uandishi wa habari. Kwa hiyo kuanzia wakati ule nimekuwa nikifanya kazi za uandishi wa habari na kazi za serikali. Kama mnavyofahamu, hata kwenye uandishi wa habari huko kuna habari za kilimo na mazingira tunaandika sana. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya kazi za serikali, lakini pia nikifanya kazi za uandishi wa habari. Kwa hiyo ni mwanahabari mwenzenu kabisa.
Anania, umeridhika?
Umeridhika? Sawa. Ninaomba swali la kwa huyu kwa sababu ni position inajitegemea. Nimeona swali lingine ni mlezi, naomba tulipe consideration. Karibu Kennedy.
Ndugu yangu Kwilasa, hii taaluma ina unafiki mwingi, na unafiki unarudisha maendeleo nyuma. Na mimi nimewahi kuwa mjumbe kwenye hiki chama. Utatumiaje kura yako moja katika kuirekebisha management, kuanzia hata mwenyekiti na watendaji wote wa chama pale unapoona wameenda ndivyo sivyo, ili kufanya chama kitembee?
Naomba ni mguide. Kujustify unafiki sio kazi ndogo. Na inawezekana wewe ulichokuwa unakitaka kwa wakati fulani yeye hakukitenda kwa sababu alikuwa na sababu za kutokutenda, wewe ukaichukulia kwamba ni unafiki. Kwa hiyo naomba ajibu hilo la unafiki, aliskip. Hakuna justification ya kuonyesha unafiki.
Lakini kama nimeelewa swali, si kwamba amezungumza. Jamii yetu kama waandishi wa habari tumeishi kwenye unafiki. Si kwamba yeye anakwenda kujustify unafiki. Ni namna gani anaweza akapoint finger on the culprit katika management, hata kuanzia mwenyekiti na mtu wa mwisho.
Next. Sawa.
Ndio hicho kilichoulizwa.
Nimeelewa. Lakini bado natetea kwamba hakuna anayeweza kujustify unafiki wa MPC, unafiki wa chama, unafiki wa tasnia. Yaani tusiende huko moja kwa moja kulazimisha kwamba sisi ni wanafiki. Unless mnataka sasa tusimamishe kidogo tusikilize hoja za unafiki ambayo sidhani kama ni wakati wake. Lakini kwa swala la unafiki katika kujibu swali lake asilipe nafasi, na kama zipo tutakuwa na vikao vya mara kwa mara ambapo sasa tutakuwa tunazungumza na unafiki huo ukoje, kwa sura ipi, tunaujadili kwa mapana yote. Lakini kwa leo hatuzungumzii unafiki.
Sawa sawa.
Katibu uko sawa sana.
Meza
Meza iko sawa. Alafu naweza nyoosha mkono mwenyekiti akupe nafasi. Hebu kaa Moses. Nakuomba mgombea ujibu.
Basi naomba nijibu.
Nilikuwa ninamguide kwa hilo na sio mjadala. Naomba kwa mamlaka mlionipa nafasi tulionayo na mguide kwa hilo la unafiki tuliache kwanza. Litakuja kwa sababu tunategemea watatuendesha vizuri na tumewachagua wenyewe, basi tutakuja kuleta hoja zingine zote. Hata mimi nina la kwangu, lakini sio wakati wake.
Naomba nijibu kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba nitatumia umri nilionao na hekima ambayo Mwenyezi Mungu atanijalia kushauri ili mwisho wa siku tuwe na positive result kwenye chama. Kuna mambo mengi, umoja, watu kutokulipa michango, kutokushiriki kwenye shughuli kama hizi. Tutashauriana tutumie mbinu gani na wenzangu ili mwisho wa siku tuwe na lile lengo ambalo tunataka kwamba chama kiende mbele, kirudi kama kilivyokuwa ile miaka ya 2000. Asante.
Naam. Kwa upande mwingine labda Kennedy inawezekana akawa na swali lingine badala ya hilo, kwa sababu kama tumeclash almost. Kama ana nafasi nyingine tunaweza tukampa, lakini sio ya kitu kile ambacho hatuwezi kujustify kwa sasa.
Nimeridhika.
Asante. Tunaomba sasa zoezi la kupiga kura liendelee. Yeye mwenyewe bado.
Ni yake tu, usijue ni mjumbe wa kamati.
Na mpiga picha nafikiri bado. Umeshapiga.
Lakini umeandika.
Wajumbe, tumemaliza zoezi la kupiga kura, na niwakumbushe tu kwamba jumla ya wapiga kura walikuwa ni 24. Kwa hiyo kipengele kinachofuatia ni kupata matokeo ya kura ambacho sasa anakwenda kukitangaza mwenyekiti wa kamati hii ya muda ya upigaji kura.
Haya, ngoja mimi nimalizie fitna. Nawekewa na hichi kingamuzi. Sawa. Ndugu zangu, habari za wakati tena. Mko poa eh? Hongereni kwa kazi nzuri mliyofanya. Tumejaribu kufanya jambo letu hili vizuri na hapakuwa na fitna yoyote. Mwenzangu anamenikisha kwamba hajapata bahasha mpaka saa hizi. Kwa tuko salama sana. Basi kwa nafasi mliotupatia, mjumbe mmoja aligombea nafasi, Bwana Kwilasa Mahigu, katika kura 24 alipata kura 21 kabisa, na 21 za ndio na 3 zilikuwa za hapana. Demokrasia ya hali ya juu kabisa. Nafasi ya katibu mkuu kwa kuna wagombea wawili kama mnavyokumbuka.
Dada Blandina Aristides alipata kura 7, wakati mgombea mwingine pinzani wake Mr. Mgongo Kaitira amepata kura 17. Kwa hiyo kamati yetu ndogo inayo mamlaka ya kumtangaza sasa Mgongo Kaitira kuwa ndio katibu mkuu wa MPC kuanzia sasa. Nafasi ya makamu mwenyekiti kwa wagombea wawili, ndugu Zefania Mandia amepata kura 5 na dada Debora Malaba amepata nafasi hii kwa kura 19. Kwa hiyo meza hii na mamlaka aliyopewa wanamtangaza rasmi kwamba Debora Malaba ndio makamu mwenyekiti wa MPC. Ndugu zangu, mambo ya uchaguzi yana mambo mengi. Tunaombeni sana sisi wenye kamati yetu hii tukabidhi meza hii kwa mwenyekiti wa Press Club, lakini mtambue kwamba kamati hii haikufanya fitna hata moja, na tunawatakia sana mafanikio muda wote. Tunaposuguana kwenye vikao hivi ndio uimara wa chama. Chama ambacho kimelala tu hivi, ndio si sawa sana. Kwa hiyo Bwana Soko, karibu sana kamati yako, mpokee hayo matokeo.
Kwa hivi wananiambia picha kidogo.
Picha Watakuja huku mbele. Kamati kuja na yenyewe hapa, na wale wageni walioingia leo tunawapisha kwenye viti vyenu. Na hizi bahasha ya kura ambazo kama kuna mtu atakuwa hajaridhika mtahesabu tena. Ziko hapa. Haya, asanteni sana.
Asanteni.
Haya.
Ongezeni viti mkae mbele huko.
Tokee tu huko huko.
Kazi ya makofi iwe kwa Lelombo na
Lakini wakati naondoka meza hii, naomba kukumbusha kwamba ushindi ni ushindi, lakini unapogombea matokeo ni mawili, kushinda au kushindwa.
Yes please.
Yote ni matokeo ya kugombea, lakini hata ujasiri tu wa kuweka jina la kugombea ni ushindi mkubwa katika jamii. Kwa hiyo mimi nawapongeza wote, nafasi bado zipo, tuendelee kupeana ushirikiano kwa hoja. Asante.
Napenda kama mwenyekiti wa Mwanza Press Club ni shukuru kamati ambayo imetufanya tuwepo hapa na kupata viongozi wetu hawa ambao walikuwa wanakuja kuziba nafasi zetu na sasa hivi wameziba, lakini vile vile ni washukuru wenye viti wenzangu waliopita huko kwa michango yao ya kikao chetu cha leo, na niwashukuru wanachama niwashukuru sana wa Mwanza Press Club kwa sababu mmekuja kwenye mazingira magumu, na sisi kama kamati tendaji ni wajibu wetu wa kupokea kila ambacho mnakieleza, na tunajua mna matamanio ya wapi tufike na tutafika. Wale waliothubutu ni washukuru, michango yao tutazidi kuichukua na kuileta, hatutaiacha. Asante sana Zefania. Mzuri katibu naye anaendelea, katibu msaidizi yuko na mmejaribu, mwenyekiti alikuwa anazungumza, mmejaribu, ndio uthubutu wenyewe huo. Lakini niwaahidi tu kitu kimoja kwenu mliochaguliwa, kwamba mna wajibu wa deni kubwa sana kwa wana Mwanza Press Club. Nilikuwa nazungumza hapa mimi kila siku wanachama wangu niwaambie, kila siku nilikuwa naomba watu wathubutu na waje wasaidie. Mmesikiliza hapa watu walivyokuwa wanajielezea. Debora anasema ana degree ya mass communication. Kaitila mdogo wangu ana degree ya mass communication. Kwilasa mipango, si ndio? Si ndio mipango yenyewe hiyo? Mimi yangu machache tu, mnaiona hii? Hii ni mpango wa miaka 5. Ni kuutafsiri tu na kutekeleza, si ndio? Jamani, tunapoambizana kati ya Press Club bora, hatuzungumzi kwa maneno. Ukiuliza Tanzania, sisi ndio wenye.
Hii tumewekeza zaidi ya 700,000. Kwa hiyo ni is a matter ya watendaji kukaa na kuitafsiri kwa tukasaidiana. Sasa viongozi wangu, tukishamaliza kikao hiki, wote mtakuwa mna kikao na mimi. Wote mtakuwa mna kikao na mimi. Yaani kazi inaanza hapa. Na niwaambie tu, kuna watu mlikuwa muone zile training nini na nini, kuna wakati tulisema mnaziona za wakati, kuna wakati vile zinakuja zinapotea. Zinakuja zinapotea. Sasa MPC inaweza ikaamua kila siku zikawepo. Na mimi nilikuwa nawaambia kwenye kamati yangu, kuna wakati nilikuwa nawaambia nikasema hivi, mimi mwenyekiti naweza nikaamua kila siku training ikawepo. Na nikawa nawaambia mimi mwenyekiti naweza nikiamua mkinikasirisha nikalala na zisiwepo. Na nimeweza, si ndio? Na ninawaahidi Januari, jiandaeni. Sawa? Januari jiandaeni, mtakula bata mtakavyo taka. Ila hawa mlionipa hawa watakuja kuripoti kwenu. Kama wameshindwa watakape. Na niwape siri, hata waliojiuzuru walijiuzuru kwa sababu walishindwa kuitafsiri hii. Tukasema taasisi haiwezi kawa Zof bin Taban. Mmenipa watu sahihi na washukuruni mwabeja sana. Huyu katibu mdogo tu, elimu yake ni nzuri, si ndio? Hata nisaidia mimi mwenyekiti, mkisikia niko wapi, mimi kazi yangu mwenyekiti si ceremonial tu. Lakini huko nawaambia jamani, tufanye tu hivi bana, kuna ubalozi wa Marekani nenda, sijui wapi mwenye makamu, si ndio? Huyu dada yangu hapa. Ninashindwa nini sasa? Tukishindwa mtatupiga mawe, si ndio jamani? Kwa mimi nawashukuruni sana ndugu wanachama, na tuwaahidi tu kuanzia Januari. Na kwenye kile kikao chenu sasa hivi mmesema hata kwenye kamati tendaji wakishindikanika waletwe kwenye mkutano. Mimi naahidi na kamati yangu tutaletana. Sawa jamani? Tutaletana. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 sana, na hatuna sababu ya kukwama. Twendeni vizuri, twendeni tushikane mikono. Sisi tunaamini Mwanza Press Club tunaweza. Tunakwenda kwenye mkutano mkuu wa UTPC tarehe 10. Tuna maonyesho ya Press Club zote, tuna mabanda ya maonyesho. Kwa hiyo sisi tungependa hata wanachama wetu ambao wana shughuli fulani ambazo zinarelate na media industry, si ndio? Tujaribu kuona kama tutakuwa tuna possibilities hata badala kwenye banda yetu tukawa tunaeleza tu, tuwaonyeshe jinsi wanachama wetu wanavyotumia ujasiriamali uliopo kwenye media industry kufanya kazi zao. Nashukuru unasikia wanachama hapa, kuna Coke TV nimeiona sijui wapi wapi. Tutafutane ikiwezekanika, hata kama tutatafuta bajeti nje kidogo, na wanachama tuwape nafasi nao kwenye lile banda wakadisplay kazi wanazozifanya, hata kama ni za ujasiriamali kwenye kuchakata habari na kuuza, si biashara. Tutasaidiana, tutatafuta vibajeti kidogo, tusaidiane, twendeni. Lakini kwa kweli mimi niwashukuru sana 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 sana. La mwisho sasa, kabla sijafunga kikao, naombeni tu, kabla sijafunga kikao, kamati yangu nafikiri ilisahau kidogo, tutawapa nafasi ya kushukuru mlichowafanyia, na hata aliyejaribu Zefa atapata nafasi. Kwa hiyo nakuomba dada nani Blandina, mtaanza hivi kushukuru, hata kama ulipigwa mtama kidogo, ndio mwakani utakaa vizuri. Twendeni, nawapa dakika moja moja ya kushukuru, afu tufunge kikao, tutawanyike. Karibuni sana.
Habari za mchana. Hongereni kwa kupiga kura. Karibuni tena tukisongeshe chama.
Jamani, habari ya mchana tena. Kwanza ni washukuru wote mlionipigia kura na ambao hamkunipigia kura. Demokrasia ni kukubalika na kutokubalika. Ninachowaahidi ni kwamba kura zenu mlizonipa ni deni. Tutegemee matunda hapo kesho. Asanteni sana.
Habari za mchana. Kwanza niwape pole kwa muda mliotumia katika kikao hiki. Napenda kuwashukuru nyote kwa kura zenu za kutuamini, kutupa majukumu haya. Tunawaahidi matokeo chanya. Asanteni sana.
Nawashukuru jamani, nawashukuru kwa ajili ya kura ambazo mmenipa, mmeniamini, na nawaahidi yale niliyoyasema nitayatekeleza. Ingawaje wale watatu wale sasa ni wakina nani 21 kwa nani, lakini na yeye Mungu awabariki tu.
Wote ni wako.
Asante.
Yaani wote ni wa kwako. Na hiyo imeonyesha demokrasia.
Habarini za mchana tena. Ndugu wajumbe, mimi nawashukuruni sana wale mlionichagua na ambao hamkunichagua, wote ni wangu. Lakini pia niko tayari kuwaunga mkono wenzangu ambao wamechaguliwa. Lakini pia nawashukuruni sana mzee wangu Kasa, nakushukuru. Brother, nakushukuru. Mwenyekiti, katibu, makamu mwenyekiti, tuko pamoja. Asante sana.
Chama kinakutegemea kiuchumi.
Okay. Sasa asante. Kuna nani kidogo dada Abela ameniambia tumpe dakika moja. Nimedokezwa hapa kwa sababu ni mwanachama ana haki. Nikupe dakika moja kabla sijafunga hiki kikao.
Sawa. Ninashukuru kwa kupata nafasi hii, naomba nitumie kuwapa angalia. Naomba nifikishe salamu za UTPC. Kuna nani fulani ilitoka kwamba tugombee, kuna mafunzo ya agenda, nafikiri mnakumbuka nilijaza na nikafanikiwa kupata na nimehudhuria mkutano Morogoro. Ninachokiona anachokizungumza mwenyekiti, vile ambavyo wanachama wa klabu wanavyowajibika ndivyo wanavyojiwekea nafasi ya kusogea mbele kwa maendeleo tofauti, hata ya kupata dona wa kufandi zile training na mambo mengine yote. Anachosikitika UTPC ni kwamba anaendesha training kwa gharama kubwa, lakini mrejesho haupo kabisa. Kwa mlio kuwepo nyuma kwenye club, mimi ndio klabu yangu ya kwanza kujiunga toka nimeingia kwenye uandishi wa habari. Nimeingia kitambo mwaka 98, lakini ndio ya kwanza kujiunga. Nyie wa nyuma mnajua kwamba kulikuwepo na training, lakini baadaye nasikia zikafifia na zikaisha kabisa. Kwa mujibu wa UTPC ambaye nafikiri ndio bosi wetu, deliverance ya waandishi ni ndogo. Kile tunachotumwa kukifanya hatutoi majibu sahihi mpaka dona wengine wafadhili wengine wanaamua kujitoa. Kwa hiyo nafikiri uimara unaozungumziwa na mwenyekiti anavyosema kwamba atashirikiana na hii timu, lakini bado hawa hawana ubavu kama sisi hatuwapi nguvu. Kwa hiyo kwa namna tutakavyokuwa tunapeana majukumu, ninawashauri tuyatekeleze kwa wakati na kwa mapana yanayotakiwa, kwa sababu nafikiri hizi klabu wanakuwa na namna ya kuzifanyia assessment, nadhani wanakuwa na wanazifanyia, alafu utakuta hii hapana haifanyi kazi vizuri, hii haifanyi kazi vizuri. Tulikuwepo, sitaki kutaja ni mikoa mingapi, lakini at least Mwanza tumeonyesha kwamba tunamudu kazi za uandishi wa habari. Tunamudu kazi za uandishi wa habari na tukaelekezwa, tulikuwa tunaambiwa kama wana semina, sio kama niwaletee nyie, lakini naona ni wakati mwafaka wa kuambia, kwa sababu leo, jana nilikuwa mimi, kesho ni mwingine, kesho ni mwingine. Kwa hiyo tuwe karibu na uongozi na tufanye kazi zile ambazo tunakuwa tumepeana kwa wakati na kwa mapana yake, ili klabu sasa ya Mwanza iendelee kuwa juu. Kuna namna walivyo rank, sio kazi yangu, nafikiri mwenyekiti atapata taarifa ya kusema, lakini tu niwaambie kwamba Mwanza tunatisha. Asante mwenyekiti.
Asante jamani, Mwanza tuna na mimi nilikuwa nataka niwapeni tu shuhuda ambayo ametoka juzi. Na ukitaka kuendelea lazima ujue nguvu za adui wako wa nje. Yaani ni vibaya kweli sisi humu ndani tukakaa tukaanza kusema sisi hatuendelee without statistic, without factual information. Na sio hivi jamani kusema baba wa fulani ana gari amejenga nyumba, hiyo ni mbaya. Kila mtakako kwenda, hii press club yenu inasemwa hivyo. Japokuwa sisi humu ndani tuna mapungufu yetu tuongee, si ndio? Lakini bado sisi kuna assessment zinakuja. Mimi sizungumzi, zitakuja na zitazungumzia kuhusu Mwanza Press Club. Hata kile kidogo tu tulichokifanya wiki iliyopita kwenda kwenye kiwanja tukamwaga mawe. Kaiulize press club gani imeenda ina kiwanja ikamwaga mawe. Kwa wakati mwingine, ndugu wanachama, tusikatishane tamaa. Ila tu challenge na vile vile tusirelax sisi. Sisi yale mapendekezo yote tunayachukua, pale penye mapungufu kidogo tunayafanyia kazi. Karibu kaka Kassan, dakika 2 ya rai kwa viongozi walioko mbele yako hapa kabla tujafunga kikao chetu.
Asante sana. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi mliochaguliwa, hongera sana. Nawashukuru. Kwa kweli nitaka nimalizie kwa kuzungumzia historia ya hii ofisi. Ili mkitaka, mmesema Mwanza Press Club inatisha. Sasa nataka niwaonyeshe Mwanza Press Club inatisha namna gani. Mimi nilivyokuwa mwenyekiti wa Mwanza Press Club hapa Tanzania, kulikuwa kumeanzishwa shirika linaitwa ECOVIC. Hii ECOVIC ni shirika la Afrika Mashariki. Lina chapter Uganda, chapter Tanzania na chapter Kenya, halafu kuna makao makuu yake.
Kwa hiyo makao makuu yake yakawekwa Mwanza, wakati kuna chapter Kenya na kuna chapter Tanzania. Na wakati huo balozi wa Tanzania, balozi wa Sweden Tanzania anaitwa Stein Rylander, ambaye ndiyo hasa chimbuko la paka leo tunakaa hapa, baada ya mimi kwenda kumuomba msaada wakati ubalozi wa Denmark ulivyoondoa msaada kwa Press Club kwa sababu ya kugombana na jiji. Kwa hiyo tukawa yatima. Kamuomba, akakubali kusupport. Na sharti lake likawa moja, akasema sasa Karsan nakurudisha, nenda Ecovic. Nenda ukawe makamu mwenyekiti wa taifa, yani wa hiyo Kiafrika, kwa chapter ya Afrika Mashariki. Na tokea hiyo nafasi yangu ndio nika influence Ecovic wakapewa hii ofisi. Wakati hii ofisi ilikuwa ni mali ya SIDA. Wamefanya kazi, baadaye wakajiondoa, ndipo serikali SIDA wakawapa serikali hili jengo. Na hatima yake siku moja mwenyekiti akanipigia simu na ananiambia, bwana, ofisi imefunguliwa wapi? Hapa. Kwa kweli nilishukuru sana. Na jambo la mwisho kabisa nataka kusema kitu ambacho Mwanza Press Club inatisha, na hii sitembeeni kifua mbele. Kwani UTPC ilianzishwa na nani jamani? Tuseme ule ukweli. Nani alianzisha UTPC? Nani alifufua UTPC? Ni sisi. Na nimeisimamia nikiwa peke yangu, kiongozi peke yangu katu, hakuna nani wala nani. Mpaka leo imesimama, imefika mahali ambapo ina bodi, inafanya kazi zote hizi mnazoziona. Dada alikuwa anaongea maneno hapa, tunayafahamu yote. Kwa hiyo sisi tunatisha. Sasa tunachoomba ni hawa viongozi wetu. Unajua leo tumesema tulikuwa hatutaki tu maneno mengi, lakini sasa jamani, nendeni mkafanyie kazi dosari ambazo zipo kwenye uongozi. Zifanyieni kazi, mzitatue, mkija kwenye mkutano mje na majibu, kwa sababu hakuna viongozi ambao wanaweza wakakaa bila kupishana. Tutapishana, lakini fanyieni kazi dosari. Ushauri wangu kwenu kwenye hii strategic plan ni kwamba donor architecture sasa imebadilika. Tulikuwa tunategemea wafadhili kuja kusaidia Press Club au wafadhili kuja kusaidia UTPC, na sasa kuna mgogoro mkubwa kwelikweli wa kimantiki. Kwa mfano, mfadhili ikifa UTPC, Press Club zinaweza kufanya nini? Hapana, zinaweza kuishi, zinaweza kujitegemea zikaishi, lakini zikifa Press Club, UTPC itakuwepo? Haitakuwepo, kwa sababu haina haki ya kukaa kama haina wanachama. Lakini wao wakafa, sisi kwani wakati ule tuna imekufa UTPC, si tulianza kufufua Mwanza Press Club? Kwani ilikuwepo UTPC? Haikuwepo. Kwa hiyo tuongeze nguvu kwenye kujenga Press Club, ikae sawa sawa, iwe ina fedha, iwe ina kipato, na hatimaye yake ijiendeshe yenyewe, hata kama itafikia siku UTPC haipo. Jambo la msingi tu, viongozi, kaka samahani kidogo tu hapa, hiki hapa, nyinyi viongozi wetu nyinyi mmeandika core values hizi hapa nyinyi wenyewe, si ndio? Kwa hiyo mmesema core values zetu, ya kwanza transparency ambayo ni nini? Ni uwazi. Ya pili mmesema accountability ambayo ni nini? Ya tatu mmeandika integrity ambayo ni nini Kiswahili unajua? Uaminifu na kujiamini. Na mwisho participation, maana yake mnawashirikisha wanachama. Haya mmeandika nyinyi, si ndio? Kwa hiyo hizi core value tunataka muiziishi. Asanteni sana na washukuru kwa kunisikiliza.
Asante kaka Kassan. Sasa ndugu wanachama, tumefikia mwisho wa mkutano wetu maalum wa uchaguzi ambao umetupa matunda ya kujaza nafasi zile zetu tatu. Hivyo basi mimi kama mwenyekiti sina la ziada zaidi ya kusema tu kwamba nawashukuru sana na nitamke kwamba rasmi mkutano huu maalum wa uchaguzi umefungwa, na niwatakie mchana mwema na kila laheri kwenye majukumu yenu. Sawa jamani? Wale kamati tendaji tutabaki, tutakuwa tuna kikao. Tumeshaanza kazi sasa. Kwa hiyo kamati tendaji tutabaki kidogo, tukutane sisi. Yes. Kuna mtu anatukumbusha anasema tupate picha ya pamoja hapa nje kwenye jengo letu vizuri.
Na anayetaka kupokea ada, anayetaka kutoa ada atoe.
Anayetaka.
Mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo mkutano mkuu huu maalum wa uchaguzi wa chama cha waandishi wa habari hapa mkoani Mwanza unatamatika, ambapo nafasi tatu zilikuwa zikijazwa baada ya kuachwa wazi. Nafasi ya kwanza ikiwa ni makamu mwenyekiti, ambapo aliyekuwepo alihama kutoka Mwanza kwenda mkoani Simiyu. Nafasi ya pili ilikuwa ni katibu mkuu, ambapo nafasi hiyo aliyekuwepo alijiuzulu. Lakini nafasi nyingine ya tatu ilikuwa ni ya mjumbe, ambapo aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo alitangulia mbele za haki, dada yetu mpendwa Husna Mlanzi, katika ajali ile iliyohusisha gari la waandishi wa habari. Na hivyo ndivyo ninakuaga kutoka katika ofisi hizi za MPC hapa Capri Point jijini Mwanza. Ulikuwa nami GB Pazo, hadi wakati mwingine, endelea kuitazama BMG TV.
BMG, pamoja daima.